Michael Kilango ni mtafiti mbunifu wa mbegu. Hapa anashughulikia ZAO la SOYA na maharage. Tunapoangalia hili ni jaribio ambalo tumekusanya mbegu kutoka maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali. Ziko mbegu kama 30. Kwa hiyo hizi mbegu 30 tumeweza kuzipanda hapa, lakini zote ni zile mbegu ambazo kwa namna moja au nyingine zina ubora fulani. Sasa kutokana na matokeo yetu tuliyoyapata katika msimu wa kwanza, huu ni msimu wa pili, tumeona kwamba kuna uwezekano wa kupata mbegu zingine kama tatu ambazo zinaweza zikaungana na zile ambazo nne tulizokwisha kuzitoa. Na utafiti huu umeendelea kwa sababu ya masoko mbalimbali na juhudi za serikali kutafuta masoko kwa ajili ya wakulima wetu wa Tanzania. Basi imeonekana kuna uhitaji wa aina mbalimbali kulingana na hayo masoko. Wengine wamesema wanahitaji mbegu zenye protini kwa wingi na wengine mafuta kwa wingi. Kwa hiyo katika utafiti wetu tunazingatia hayo. Na pia tunaangalia, je, mkulima ataweza kuzalisha kwa tija, ikiwa na maana kwamba kiasi gani kwa eneo. Kwa hiyo hapa mbegu ambazo tulizitoa zipo ambazo zimeanzia tani 2.5 hadi 3. Lakini pia hizi na zenyewe tumesema kwamba kuna uwezo wa kupata mbegu takribani 3 kutokana na hivyo viwango ambavyo uzalishaji tunategemea ni tani 3 na kuendelea kwa hekta moja. Na pia mafuta tunategemea kwamba tunaweza tukapata mbegu zenye mafuta zaidi ya 25%. Na pia upande wa protini tunaona kwamba katika utafiti wetu tumeona kwamba bado tuna uwezekano wa kupata mbegu nzuri zenye mafuta kufikia 40%. Sasa hilo ndio hitaji la masoko, ndio hitaji la serikali ili wakulima waweze kufanya kulima kilimo chenye tija. Na serikali inaendelea kusapoti kwa upande wa masoko, kukaribisha hata wawekezaji, lakini kipaumbele pia kwa wakulima kwa kuwasapoti pembejeo, gharama kupunguza za uzalishaji na kuwatafutia masoko ambao ndio changamoto kubwa kwa wakulima wetu. Lakini mbegu hizi tutazifanyia tena majaribio kwa msimu unaokuja, na tukiweza tutafanya hata kwa msimu wa kiangazi mara mbili ili kuweza kuharakisha utokaji wa mbegu hii. Sasa mbegu ikishatoka, majukumu ya TARI wataendelea kuzalisha zile mbegu za msingi, lakini pia tuna wenzetu ASA wataendelea kuzalisha mbegu kutoka kwetu, mbegu za awali na pia za msingi, lakini makampuni binafsi nayo yatakaribishwa kuzalisha mbegu ambazo zitawafikia wale wakulima.
Kwa Shusa Shira Sultani, shukuru kwa kutuletea hizo mbegu kama zitatufikia kwa wakati mwafaka. Na kawaida watu wa TARI huwa wanajitahidi sana kuwa karibu na sisi wakulima. Na kwa kwetu hapa Mbeya mazao so hayagomagi sana, hayagomi sana kwa ukanda wa Mbeya, tuseme kanda za kusini huko. Na changamoto ambazo zitakuja kujitokeza kwa upande sisi wakulima ni pale tunapozalisha, tunapolima kama soya hii tunapolima tunaweza tukalima tukazalisha kwa moja tu ambayo ni biashara, ndio naona labda inaweza kutusumbua kwamba kwetu sisi, na ndio chanzo cha watu wengi kukimbia mazao, kwamba inapozalishwa unakuwa uwezekano wa kupata biashara haupo. Lakini kama biashara itakuwepo, na hisi ni zao ambalo litatusaidia sana wakulima, kwa sababu inaonekana kama lina uitikio mzuri, linazalisha hata linatengeneza hata rutuba. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia sana kwamba unapolima mwaka huu soya, mwakani ukabadilisha zao lingine likakupa tija ya mara ya pili tena kama mbolea tena kutengeneza udongo ukawa vizuri zaidi.
Naitwa Tumsifu Kamage, ni mkulima wa kilimo cha soya. Nimependezewa nayo na nitakuwa mkulima mzuri sana wa soya. Ya sasa wasiwasi wangu kubwa ni kwamba hao wataalamu wa TARI labda watusaidie kutafuta masoko, kwa sababu kwenye maharage wametusaidia, wametutafutia masoko Sasa na nafikiri hata kwenye soya wangetafutia soko, kwa sababu naweza tukalima soya alafu ikakosa soko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.